Mheshimiwa Kidanga, huyu ni Najiz. Bila shaka atakuwa ni kiongozi huyu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako mheshimiwa?
Mzuka.
Jana tulikushuhudia ukilitambia sana jukwaa. Labda unaweza ukatoa changamoto ama ukatoa maneno yoyote ambayo labda unahisi kwa siku ya jana ilikasoreka.
Nianze kwa upande wa watayarishaji wa shughuli. Inavyoonekana kwamba kujipanga yao ilikuwa nyepesi sana kwa upande wa tuseme vifaa. Lakini hata upande wa majaji mimi niliowaona pale, wale wote ni watu wa michezo ya kuigiza, si watu wa sanaa ile ambayo tulionayo. Hiyo ni kasoro moja au mbili, lakini kasoro ya tatu, mshindi na mshindwa naona wote walipata zawadi sawa sawa. Hiyo nao huo si kasoro, ni upumbavu.
Unajua tukizungumzia hapo kunako mshindi na mshindwa wote walipata zawadi sawa sawa. Ile ilikuwa ni kama kutoa pale kuondosha ile zahma. Lakini kuna mshindi wa kwanza anapewa, mshindi wa pili anapewa, watapewa siri. Labda nilihisi kama hivyo, au labda kama wewe unalihisi vipi hilo?
Kilichofanyika jana ndo kishafanyika, hakuna atakayepewa zaidi ya hapo. Sifikiri ya Mungu yote, na kwa sababu mpewa hapo konyeki. Kwa hiyo kilichofanyika jana ndo kishafanyika, sifikiri kama kuna zawadi nyingine zaidi ya ile itakayotoka.
Unazungumziaje wale majaji wa jana? Walikuwa wanatenda haki ama walikuwa wapo tu, ama labda ule ushindi uliotokea jana ulikuwa tayari umeshaandaliwa kabla?
Majaji kwanza, ile kazi iliwashinda kwa sababu ilifika hatua wakawa wanaacha kujaji, wao ndo wakawa wanasherehekea kinachofanyika. Sasa lile pale ni kosa, na nilimshuhudia jaji baada ya kwamba kuangalia kazi yake, basi yeye anachukua movie labda akapeleke nyumbani. Sasa hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi nasema jaji kazi iliwashinda.
Unamwambia vipi mheshimiwa mbunge baada ya jana kasoro nyingi sana katika bona za lile na kitu cha mwanzo katika, nakumbuka katika kikao ambacho ilikuwa kuna sadaka fulani inaenda kupewa vikundi, ulilizungumza bora pasiwe mashindano pawe na bonaza kwa sababu italeta fitna. Kipande wako unazungumziaje swala hili?
Nilisema hivyo kwa sababu dunia ilivyo, tuko katika viwango tofauti. Haiwezekani Real Madrid ije icheze na Zanzibar Heroes. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Namaanisha kwamba wajulikane basi kiwango cha kwanza wacheze na kiwango cha kwanza weza wao, kiwango cha pili wacheze na cha pili, lakini tusichanganywe ikawa mchafu koge. Yaani hatujui huyu yuko daraja ya ngapi, huyu ya ngapi, huyu ya ngapi. Ile itakuwa si utaratibu mzuri. Utaratibu mzuri kama yanaandaliwa mashindano, basi zianze hatua baada ya hatua. Watafutwe majaji wanaoweza kujaji, isiwe watu wa sanaa zile za maigizo, yaziwe daraja ya kwanza. Wanachakachua wanachakachua mpaka inafika ile first grade, ile first hasa ile safi. Hapo hao ndo wanawekwa uwanjani, alafu unaleta majaji wa ukweli. Mimi namshauri afanye hivyo, lakini mwanzo siku zote unakuwa mgumu. Kwa hiyo hajafanya vibaya, ni mwanzo, na mimi ningemuomba tu hii kama iwe ni muendelezo, isiwe pale tu, na ikiwezekana atafute wadhamini hasa, kwa sababu mzigo ule pale kuubeba peke yake mgumu. Vijana hawa mkiwaacha wanakwenda kuvuta bangi tu, hawana jengine lolote. Sasa sapota kama ile inahitaji kama kajikubalisha kubeba na abebe, lakini ijulikane mshindi anapata nini, mshindwa anapata nini, na kama hawezi basi atafute wadhamini wa hili suala.
Asante sana. Basi huu ni Ustazi Kidanga, lakini Ustazi Kidanga tutatoka nje kidogo. Ustazi Kidanga, wewe ni mkongwe wa tasnia hii ya kaswida, na katika Nungwi kwa sasa hivi wapo watoto wengi wanachipukizia, wanaingia kike kiume wanaingia. Unalizungumziaje swala hili? Ama wewe kama wewe, kuna kasoro gani ya sasa hivi wanaingia katika movement gani? Yani kiufupi, yani je, wanakosea ama unataka wafanye vipi ili wafike mbele kama ulipo wewe?
Kwenye hilo mimi niseme tutofautishe baina ya kasida na vitu vingine. Namaanisha kasida zetu basi ziwe kikasida, tusije kwenye yani tukawa sawa sawa na wale watu wa tarabu au vidumbaki au mambo mengine kama hayo. Kasida basi ijulikane kama kasida. Kwa hiyo kwa wale ambao wanachipukia, mimi nawashauri hivyo, kasida wajitahidi, kasida ije kwenye maudhui ya kikasida. Ama kuna kipengele kimoja kwenye mashindano ya jana, mimi ni mtu wa fair play, yani napenda sana fair play. Mimi kwanza niwapongeze wote walioshinda au niwapongeze wote walioshiriki, kwa sababu kwenye mashindano huwezi jua nini kinakwenda kutokea. Yawezekana kabisa ukajiona wewe ni mdogo sana, lakini pengine kwenye mashindano ukaenda tokea mtu wa kwanza. Sasa niwapongeze tu wale walioshinda, iwe nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hususan niwapongeze watu walioshinda nafasi ya kwanza, pamoja na kwamba pengine walitumia tekniki ya aina yoyote ile. Mimi nasema mashindano au vita ni kujipanga na tekniki, ikiwa wamehonga, wamefanya nini, yote hayo yalikuwa ndani ya mashindano. Sasa ningewaomba tu vijana walioshindwa wajipange safari nyingine na wao wahonge. Niwaambie hivyo, na wao wahonge. Walioshinda waongeze juhudi waje washinde tena, ikiwa watatumia kwa kuhonga au kwa njia nyingine. Na ndio maana mpaka kwenye timu za mipira mnakuwa kamati za ufundi, siji kamati ya nini, lengo ni kushinda. Ina maana mimi niwapongeze walioshinda njia yoyote ile waliotumia, niwapongeze. Ila hapo hapo niwaweke tahadhari, wasizoee kutumia fiksi kwenye mashindano, kwa sababu leo yanafanyika hapa ni swiswi kwa swiswi kukosa watu mbatu. Kesho wataja kwenda kimataifa, huko hakuna baba kalala wala bibi kajamba. Huko kinachoangaliwa ni kile cha ukweli. Sasa hapa mimi niwapongeze, lakini wajiangalie, hata wao wajiangalie madhaifu yao, kwa sababu yapo mengi, kwa sababu binadamu sote dhaifu. Wajiangalie kesho tekniki walioitumia kama ni nzuri waendeleze, lakini kama mbovu basi waisitishe.
Kama ni nzuri waiendeleze, kama ni mbovu waisitishe. Huyo ni Ustazi Kidanga kutoka Najizi.